Alright, niko na Queen Darleen leo kupitia SNS. Of course tunapiga story mbili tatu kama ilivyo kawaida. Queen, inakuaje?
Fresh, mambo yako?
Shwari, uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko poa, hatujaonana najua ni kitambo sana. Wasafi Festival ime keep busy na nini, tunakuwa tutafutani, sijui ndo tunashindwa kupatana au ni aje.
Kwa kweli.
Mambo yanaendeleaje lakini uko poa poa kabisa?
Mimi namshukuru Mungu sana.
Okay, Wasafi Festival inakuja tarehe 19, sio?
No, kwa sababu ya hali ya hewa za mvua na hapa na pale kidogo.
Ni tarehe ngapi?
Nafikiri watakuja watatangaza rasmi.
Okay, kwa hiyo tarehe 19 imebadilishwa, sio kama vile ambavyo watu walikuwa wanafahamu, sio?
Ndio.
Okay, safi. Maajabu gani umejipanga kuyafanya Dar es Salaam tena?
Wasubirie tu siku ya show waone kitu gani nitakachokifanya. Sababu ukianza kuhadisia tena unaonekana we naye.
Sawa, kwanza hongera bwana shangazi kwa kupata mtoto by the way, maana tujaongea tangia Tanasha akajifungua na vitu vingine kama hivyo. Hongera sana kwa kupata auntie.
Nashukuru sana kwa kweli. Uncle sio auntie, uncle.
Sawa. Siku ya pili ndio na Esma anashare kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kakesha sana hospitali na nini. Sikuona wewe ulishindwa kwenda kuhudhuria kumsupport wifi yako nini?
Mi mtu akiwa na uchungu siwezi mwanangu. Yaani mi mtu akiwa anaumwa, yani kwa naye karibu siwezi, muda mwingi nakuwa nalia tu, siwezi kuhimili vile maumivu anayopata na nini hivi.
Kwa nini sana wewe ni mtoto wa kike na ni mama vile vile?
Ya, ndo yani ndo iko hivyo kwa sababu huwaga na feel. Ndio maana mimi mpaka leo kuzaa unakuwa mtihani. Yaani mimi maumivu ya uchungu bado nayakumbuka. Alafu mimi nizaaga unajua mdogo.
Yeah.
Sasa hivi nawaza na utu uzima huu Mungu wangu. Nawaza wewe, nawaza. Yaani kiukweli inanichanganya sana. Yaani nawaza yani inakuwaje? Kwa sababu saizi unajua mwanzo ulikuwa ukiambiwa kaa vizuri ndio umelala pale kaa vizuri. Kwa hiyo panua miguu unaichanua kabisa yani. Hata sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo naelewa kila kitu tayari nishapita. Kwa hiyo kuna wakati kuna ukaidi fulani hivi unakuwepo, unanielewa sijui. Tofauti na kitu mwanzo ukiwa hujakijua.
Yeah.
Yaani mimi nilikuwa nikiambiwa kaa upande, yani nalala nakaa hivi kabisa yani. Na ukikaa upande uchungu ujue unazidi. Kwa hiyo mimi naambia mbona najisikia hivi, najisikia hivi, anakuambia ndio uchungu wenyewe. Kwa hiyo mimi uchungu nilikuwa siujui. Sasa uchungu naujua. Kwa hiyo yani nawaza yani Mungu wangu mimi yani mpaka zana ujue na azini ujue ili jambo naongea zito ujue.
Okay. Kwa hiyo kupata mtoto tena sasa hivi ni mtihani kwako, yani ufikiri kabisa au ndo kwamba ni uoga unakuogopesha?
Nawaza, nishakwambia nawaza. Yani mimi nachanganyikiwa jamani mwenzenu.
Sawa, siku ambapo anajifungua
Najua lakini mwisho wa siku mimi mwanamke kwamba hata nikisema kwamba nasema niseme kwamba eti siwezi sijui kuzaa tena.
yeah.
Alafu kuna kipindi automatically unajikuta unatamani mtoto. Kwa hiyo yani iko hivyo, ni kitu ambacho hakikwepeki.
Sawa, siku ambayo anajifungua Tanasha tarehe 2, wewe ina maana hukwenda hospitali ila tu ulienda kumpokea, pengine ulifika nyumbani baada ya yeye kurudi ama ulianzia hospitali?
Hapana, mimi nilienda moja kwa moja nyumbani.
Okay. Na ulijisikiaje unavyoona pengine mtoto wa Tanasha ama mtoto wa kakako ama mdogo wako Diamond kashare siku ya kuzaliwa na babake, kwa maana ya kwamba Diamond amezaliwa tarehe 2 na mtoto wake vile vile kazaliwa tarehe 2?
Kwanza ilikuwa mshangao kwa sababu gani? Unajua siku zote vile Tanasha yuko tu pale, fungua yale pale kwa tunasema mtoto ataka kutoka siku na babake. Mpaka mwenyewe akasema mimi nahisi itakuwa hivyo, mimi nahisi hivyo, lakini sio hivyo hivyo. Kwa hiyo yani kama Mungu tu yani Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua kuleta neema yake, kaamua kuleta baraka yake, naelewa. Kwa sababu ni kama vile alivyoonyesha siku zilikuwa zimeshapitiliza, unajua. Kwa hiyo yani ni mtoto ambaye mwenyewe alikuwa ameshapanga mwenyewe atoke na baba yake. Au huenda makadirio alikuwa ya nesi pamoja na mwenyewe Tanasha alikuwa yuko tofauti. Ule ndio ulikuwa muda wake umefika.
Sawa, baada ya hapo akazuka maneno Instagram kwamba mbona kama wamedanganya tarehe hivi, inawezekanaje iwe tarehe 2 wakilinganisha kwenye 707 ambapo ilikuwa birthday ya Tanasha na mama yenu mama Dangote, walisema kwamba mimba imefikisha miezi 7, na kama ulivyosema mwenyewe siku zilikuwa zimezidi, na walivyoona tena imekuja kusema tarehe 2 mtoto akazaliwa, watu wengi social media nadhani unakutana nazo hizo, na mpaka Tanasha juzi katoa povu zito sana mpaka kaweka zile details, sijui vile vyeti vya mtoto kuzaliwa na nini.
Ndo kama hivyo nilivyokuambia kwamba unajua kuna vitu vingine muda mwingine Mungu mwenyewe anapanga, kwa sababu kama pale unaona kabisa cheti kile kimeandikwa kwamba amepitiliza kazaa miezi 10.
Unanielewa? Kwa hiyo ni mtoto ambaye mwenyewe Mwenyezi Mungu tu karama zake kaamua kufanya kitu kimekuja kutokea kwa hivyo. Hapo afadhali yeye kaza miezi 10. Mimi nilizaa mtoto wangu miezi 11. Mtoto wangu yule Luni nilimzaa kwa miezi 11, mimi ndo nimezaa.
Wacha.
Kwa hiyo pia enzi zile kulikuwa kuna mambo ya Instagram, mambo ya nini, pia ningeonekana si mchawi, si nimefungwa, si ningekuwaje. Maana kila mtu anaongea lake, lakini vitu vyote ni Mungu mwenyewe ndo anaipanga, kila kitu anapanga Mungu. Sisi binadamu ni wapenda kuongea tu na hatujuagi kesho yetu wala nini. Sisi tunaongea kutokana na muda huu ambao tupo tunaongea basi.
Pressure ambayo anapewa wifi yako social media unaichukuliaje?
Hakuna pressure yoyote, tushavizoea hivi. Hakuna pressure yoyote, yani hakuna yoyote, yani yeye anajaribu tu kuwaweka sawa ili wanachokisema, kwa sababu kuna watu wengine wanaamini 100%, unanielewa?
Yeah.
Lakini kuna wakati kuna vitu ambavyo una uwezo wa kuviweka sawa, ndio kama hivyo anaviweka sawa, anawaonyesha na vitu kama hivyo ili waache kuongea. Na ni kweli sasa hizi sio wameacha kuongea, wamenyamaza. Lakini angeendelea kukaa kimya, kila mtu angekuwa anaongelea lake, anaongelea lake. Alafu unajua vitu vya mitandao vinakuwa baadaye mtoto atakuja ataviona. Kumbe mimi nilivyozaliwa kulikuwa kuna maneno hivi na hivi, unanielewa?
Yeah.
Kwa mama mtu kajaribu kuweka sawa. Kwa hiyo sasa hivi jamii yote inaelewa ni nini, wametulia. Alafu ni watu tu wachache tu ambao wanaojisikia tu kuharibu vitu vya watu tu, mambo ya watu. Unajua kuna watu ambao hawapendi kuona miji imetulia. Alafu tunajua jinsi ya kuishi nao.
Okay, sawa. Vipi masuala ya kubadilisha badilisha nepi unamsaidia nini au na wewe ndio umekuwa uoga mpaka kushiriki kwenye malezi?
Hamna anavaa pampers mtoto, mtoto avaagi nepi kama sisi. Sisi zamani nepi zetu zilikuwa nepi mitambala ya kwetu ndio ilikuwa hiyo minepi mitambala hiyo mikanga ile inafungwa fungwa.
Sasa mimi najuaje? Ndio uniambie, maana wewe na mimi sina mtoto. Aha.
Lakini sasa hivi ni mipampers tu. Bwana.
Unashiriki sasa kwenye masuala ya kusaidia, maana yake wifi yako yule unajua.
Of course lazima nishiriki. Yaani kama hapo kwenyewe, yani wewe ndo kama umeniamsha, nitoka hapa naenda pale, nakuwa nashinda naye, tunapiga naye story kwa sababu bi mkubwa yuko pale, watu wote wako pale. Kwa unaenda unapiga piga naye story, muda wa kufika mwenyewe shughuli zako unaondoka unafanya mambo yako.
Hivi ukikaangalia kamefanana na nani sana, Tanasha au babake?
Hey, jamani nyinyi. Nyinyi. Ngojeni tu mtamuona. Ndio mtajua kama yule bwana, ana photocopy au ana nini.
Sasa wewe si
Kwanza ibiwi.
wacha.
Yani nyinyi akizali, yani picha zikitoka picha ndio mtajua, mtajaji wenyewe.
Bwana konda.
Ndio mtajua kama kopi mama au kopi baba, yani mtajua wenyewe.
Lakini kwa ulivyoongea
Hapo hapo ndio mtapima sasa, yani hapo ndio mtapima, yani Diamond mtoto wake, watoto zake yupi na yupi, na ambaye sio mtoto wake yupi.
Kwa nini umeongea hivyo? Kwamba kuna watoto wengine ambao nyinyi mnafahamu sio watoto wake au unamaanisha nini?
Pause. Mama Dangote.
Queen, tuweke sawa kwamba maanake hiyo kauli uliyoongea pengine kuna watoto ambao wanafahamika ni wake lakini nyinyi mnaona kabisa sio wake, au unamaanisha nini?
Sijamaanisha hivyo, nimesema tu ni kama swali ambao umeniuliza na mimi nimejaribu kukujibu kwa design yangu ambayo unaijua mimi. Sasa kwani unanibadilishia maneno tena jamani?
Sawa, kwa hiyo Mondi katoa copy kwa tafsiri ya haraka haraka. Yaani copy and paste.
Yaani hapo mtajua sasa zitakapotoka picha, si bado kama wiki tatu sijui hivi. Mtaona picha zitatoka, maulidi yatafanyika, mtaona.
Okay. Hongera sana bwana kwa kupata kachali kengine ama katoto kengine. Of course tunaamini kama auntie, maana si shangazi bwana. Kama auntie unakuwa unawajibika moja kwa moja kabisa nini. Sawa, turudi kwenye nani nyingine kwa sababu niliona kuna siku umeweka behind the scene ya wimbo wako ambao umefanya na Harmonize by the way. Nikawa naangalia the way ambavyo mlikuwa mnataniana location na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi Harmonize hayupo WCB. Labda una miss nini kutoka kwake?
Hakuna chochote ninachomisi ndugu yangu. Maisha yanaenda tu yale yale.
Mnaongea kama zamani, yule ushikaji bado upo au umefutika tu baada ya yeye kuondoka?
Tusimuongelee huyo mtu, tuachane naye mwanangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Achana naye.
Alafu umekuwa down sana baada ya kuuliza kuhusiana na Harmonize. Kuna nini?
Achana naye tu. Ni mtu akikudisappoint lazima ukae naye mbali, kwa sababu sasa hivi maisha yake sijui, vitu vyake sijui. Achana naye tu.
Okay, kwa hivyo labda la mwisho unaonekana kama kawasaliti unavyosema kawa disappoint, ama unatafsiri vipi hiyo?
Disappoint si inaonekana bwana, kitu kinaonekana bwana, hicho kitu kilichofanyika kinaonekana, kwa sababu hata wewe mwenyewe nafikiri uliposikia hilo swala lazima ulishangaa kaona he, hiki kitu gani? Kwa hiyo ndo ambacho kilichokushangaza wewe, hata mimi kimenishangaza hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo, yani tukiacha hivyo hivyo, yani kiwe hivyo hivyo, kiishe hivyo hivyo, kipite hicho hicho.
Sawa. Queen, nilikuwa napita kwenye Instagram yako by the way.
Nikakutana na makopakopa kama yote. And by the way, kabla tujazungumzia hayo, kuna kipindi zikazuka story kwamba oh, Queen mjamzito, ujauzito wa Lukamba na nini. Wewe mwenyewe ukacheka ile siku ukapost kwenye Instagram yako kuona kwamba watu wanazusha habari ambazo design kama sio za kweli hivi, za uongo. Kwa nini labda unafikiri watu wanakusingizia kwa Lukamba?
Kwa sababu mwanaume wangu hawamjui, ndio maana wanakaa na kumzungumzia Rukamba, afu wanasahau kama Rukamba mimi mdogo wangu na pia ni mume wa mtu najua. Kwa hiyo wanakuwa wanakosa sababu, kwa sababu mwanaume wangu mimi hawamjui, wanajikuta wanajaribu kuleta ubabaifu wa kila mwanamume ambaye atakapoonana niko naye mimi karibu, hususan mitandaoni, kucheka naye, kupiga naye story, kutaniana naye. Mimi hata wewe nikiposti picha tu siku mbili, siku tatu nitaambiwa wewe bwana wangu na vitu kama hivyo. Yaani watu wengi sana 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 wanatamani kumjua mimi mwanaume wangu. Lakini inshallah Mungu akijalia watamuona tu muda si mrefu.
Alafu tukapata surprise ya ndoa kabisa, ni mazima, sio tu kumuona, yani ndoa kabisa.
Ndo maana nasema hivyo kwa sababu mimi nishakwambia sito kuja kumuonyesha mwanaume wangu pasipo kuja kuolewa. Kwa siku ambayo siku nitakayokuja kuolewa basi inshallah pia atapata kumuona mume wangu halali, mwandani wangu halali.
Bwana, inaonekana kweli sasa hivi by the way hata kama hutaki kumshare, lakini inaonekana una enjoy sana kwenye mahusiano yako, kwa sababu nilikuwa napita kwenye Instagram yako na kuta umepost makopa kopa, kuna moja nadhani mlikuwa mnapigiana video call WhatsApp na nini.
Bwana, yani hakuna mtu yote anayejua kupendwa, hakuna mtu yote anayependwa duniani isipokuwa ni mimi Queen Darleen.
Wacha.
Napendwa mwanangu. Yani nikiachwa Mungu wangu itakuwaje? Alo, mimi napendwa. Mama, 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 mama. Yani mimi napendwa na napenda kiasi ambacho yani da hata boyfriend wangu akiniambia mtume picha ni mimi natuma tu.
Acha, angalia sasa yakatokea mengine ambayo yana trend sasa hivi ya kina Menina na wengine.
Achana na hizo habari hizo, hiyo mitihani tu. Unajua hivyo vitu vya kumuomba Mungu akunusuru.
Kwa nini kwamba nawe na michezo ya kurekodi? Manake Mungu hawezi kunusuru. Utasemaje Mungu akunusuru kama urekodi mwenyewe lakini?
Hamna, unajua vitu kama hivyo ni mitihani tu, unajua natokea. Ila mimi siwezi kuniniliu. Da, mimi siwezi. Da, hayo mtu achana na hizo habari.
Sawa Queen bwana, inabidi uwahi sasa hivi ukafanye ulezi, manake muda time mchana hii kidogo ukapiga story na anko wako ankali, au sio?
Bwana wangu, nakushukuru kwa kuniamsha bwana.
Hapo asante sana kwa time yako Queen.
Okay, poa.
Alright, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Queen Darleen kutoka WCB, lakini unafahamu vile vile huyu ni dada wa DiamondPlatnumz. I hope umeenjoy, au sio? Subscribe kwenye channel ya SNS kwa ajili ya kuendelea kupata exclusive zingine kama hizi.